Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Maombi ya Hana. Maombi ya Hana ni maombi yanayoleta majibu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 4. Nitasoma mpaka mstari wa 14. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu ya kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na kwa wake. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake akamchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mume wake akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Je, kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini penye mwito wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia, akaweka nadhiri. Akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, kunikumbuka wala usinisahau mimi, na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapokupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yako, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ingawa hapo alipokuwa kuomba mbele za Bwana, Elkana alimwangalia kinywa chake akinena moyoni, na midomo yake ilionekana kama amejaa, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia divai yako. Hana akajibu akasema, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliomwomba, naye mjakazi wako aone kibali. Mwanamke akaenda zake akala chakula. Biblia inasema wakaondoka asubuhi, wakasali mbele za Bwana, wakarejea kwao. Elkana akamjua mkewe Hana, naye akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya maombi ya Elkana. Elkana ni mwanamke aliyekuwa na uchungu kwa sababu ya Hana, kwa sababu ya kufungwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia maombi yake Mungu alimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yupo katika changamoto yake alikutana na mtu aliyemchokoza sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yupo katika jaribu lake, adui alikuwa ameweka pembeni yake mtesi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alifanikiwa kushindana hata na yule mtesi na akaendelea kuomba mpaka jambo lake likatokea. Maombi ya Elkana ni maombi pekee yanayoweza kukuletea muujiza mkubwa ambao akili yako inaweza kushangaa. Ukisoma Biblia utakuta kwamba huyu mwanamke alikuwa na neema ya Mungu katika maisha yake, lakini kulikuwa na kikwazo katika maisha yake cha kutokupata mtoto, japokuwa mume wake alimpenda sana. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba mume wake alimpenda sana, kulikuwa na kizuizi. Wewe ulipoingia katika safari ya maisha ya wokovu, ulipokiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, lazima adui atakuletea mchokozi, atakuletea vikwazo katika maisha yako. Unatakiwa kuendelea na Mungu kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Pamoja Lakini alinyenyekea kwa mume wake. Unaona mke mwenzake amemchokoza mume wake, kuna wakati anaona yale maombi, kwa sababu alikuwa amejawa sana na Roho Mtakatifu, anaona kama amelewa, anaendelea kumsihi na kumwambia unalia nini? Yaani watu wanamshangaa wakati akiwa katika jaribu lake. Lakini Mungu alijifunua katika hali hiyo hiyo. Mungu hakuiondoa ile hali mpaka muujiza utendeke. Mungu anataka mtu ambaye ni mnyenyekevu. Ulipookoka, mapenzi yako yalitoweka, yakaingia mapenzi ya Mungu. Aliyetutafuta mimi na wewe ni Yesu. Acha kujadiliana na watu, wala usitafute msaada wa mambo ya kiroho kwa watu wa dunia. Hana wakati anapitia jaribu lake la kutokuzaa, aliendelea kukaa katika maombi. Maombi ya huyu Hana ni maombi yanayoleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akujibu, usitafute kujadiliana na watu ambao hawajaokoka. Wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, lakini Yesu akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Watu unaoenda kutafuta msaada kwao kwa ajili ya kujitoa katika tatizo lako hawana Mungu na hawamjui Mungu. Mungu hataki. Baki katika maombi na Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akujibu, maombi ya huyu mama yalijibiwa kwa sababu aliamini. Hakuangalia huyu mtu anayemchokoza. Yeye aliamini, niking'ang'ana, nikiendelea katika maombi nitapata majibu yangu. Mungu anataka mtu uliokoka umwamini. Uamini haya, hiki ninachokipitia kina mwisho, kwa sababu pia wewe sio wa kwanza. Wako matasa wengine katika Biblia. Tunamuona Sara. Sara alikuwa ni tasa, alikuwa hapati mtoto. Sara alikutana na jaribu la kutokumwamini Mungu kwa kumwambia mume wake alale na Hajiri wapate mtoto. Unapokuwa katika changamoto, Mungu anataka uendelee kuvumilia na kunyenyekea, ukisubiri wakati na majira aliyokusudia yeye kukubariki. Usitafute shortcut. Sara, mimi naweza kusema alikosea, alitafuta shortcut. Ibrahimu akasababisha alale, akazaliwa mtoto ambaye hakuwa mtoto wa ahadi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, bado alikuja kumpa Sara mtoto. Unapoomba maombi kama haya, jitahidi uombe Mungu akupe moyo wa uvumilivu wakati unapita katika jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyeamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Yohana 3:36. Kumbuka mtu wa Mungu, hauwezi kupotea ukiwa ndani ya Yesu. Kama umemwamini Yesu, hata kama kuna watu wanakuchokoza, wanaikejeli imani yako, wanatukana wokovu wako, wanakuona huna Mungu, wanakuona kuokoka unapoteza muda, wanaona kwenda kanisani, kwenda kwenye mkesha kumtumikia Mungu unapoteza muda. Hao ni wachokozi. Kama huyu Penina alivyokuwa anamchokoza, wasikutishe, kwa sababu mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu ananiambia kwamba hakuna kupotea. Kuna mahali anasema amwaminie Yesu hata ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana asifiwe. Hana hakusikiliza uchokozi wa huyu mke mwenzake, wala pia hakusikiliza wakati ambapo mume wake anamwambia unalia nini. Naongea na mtu ambaye umelia wiki nzima, kuna kitu kinakusumbua, unataka Mungu afanye na amenyamaza kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Elkana anamuuliza unalia nini? Nabii Olivia anakuuliza kwa nini unalia? Je, umesahau Mungu aliyekutendea jana? Kwa nini unalia? Wakati mwingine unapoingia katika maombi unaweza kuwa na bubujiko limekuzidia, watu wengine wakadhani unalia, kumbe ni bubujiko. Leo naomba Mungu akusaidie bubujiko la Roho Mtakatifu lidhihirike tena kwa upya ndani yako. Biblia inasema amwaminie Yesu, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Wakati unaingia katika maombi kama ya huyu mama, inatakiwa mito ya maji yaliyo hai yatiririke ndani yako, usikie ile bubujiko, uone machozi, uone makamasi yakikutoka. Usiombe kavukavu, omba neema ya lile bubujiko. Lile bubujiko, ndani ya bubujiko ndio kuna majibu.
Kawaida huwezi kuomba maombi makavu. Hiyo hali ya kilio inaweza kudhihirika ndani yako. Kuna saa unaweza kuzama kabisa wala hutokumbuka kama mazingira hayo upo. Watu wengi nashindwa kujibiwa kwa sababu machozi, kilio kinapokuja kile cha Roho Mtakatifu, unarudi mwilini, kwa hiyo unashindwa kupokea majibu yako. Huyu Hana kilio kilipokuja, kile kilikuwa ni kilio cha Roho Mtakatifu. Mume wake anamshangaa. Wakati ukiwa katika maombi, usiangalie watu wengine wanakuonaje, wanajisikiaje, wanaelewaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hana kutaka kusikia maneno ya watu. Mtu uliyeokoka, sikia neno la Mungu na kuliweka moyoni. Kubali Yesu awe dereva wako. Huyu mama alikubali, sawa, sina mtoto, huyu ananichokoza, mume ananishangaa kwa nini nalia, mimi nitaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema tena Bwana Yesu asifiwe. Shika Biblia yako pia mkononi mahali kokote unakotembea, mtu uliyeokoka. Kuna watu wanaogopa kusema mimi nimeokoka kwa sababu hawana uhakika kama wanaye Yesu ama hawana. Kama una uhakika unaye Yesu moyoni na hujamkosea Mungu na uko vizuri na Mungu, kwa nini usiseme Bwana Yesu asifiwe? Kwa nini unakutana na mtu aliyeokoka na kuambia mambo sasa hizi vipi? Kwa nini usiseme Bwana Yesu asifiwe? Soma Biblia yako. Shika neno la Mungu. Hana aling'ang'ania maombi. Omba mpaka kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimefunga sana, nimeomba sana, kwa nini? Huyu mama alinyenyekea mbele za Mungu, alijua Mungu amenifunga tumbo, lakini naamini Mungu atanipa mtoto. Mimi najua Mungu atakupa kazi. Mimi najua Mungu atakupa mchumba, atakupa mume. Mimi najua Mungu atakupa biashara. Mimi najua Mungu atakutumia kwa karama na vipawa. Wewe endelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni adui, ni mpinzani, analeta vizuizi katika maisha yetu. Unajua shetani alikuwa malaika mkuu kule mbinguni na alikuwa na utukufu mwingi, akatamani kumpindua Mungu afanane na yeye. Kumbuka Biblia inasema Ana alipendwa sana na mume wake. Angeweza kurusha ngumi kwa Penina, angeweza kuinua vita vikali, lakini Ana hakuruhusu shetani amwingie wa kukasirika na kutenda vitu ambavyo havifai. Mtu uliokoka, omba neema ya Mungu akuzuia kuondolee shetani wa hasira, shetani wa kutokutumia hekima wakati unapita katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye shetani anajua mbinguni hana kitu chake. Kwa hiyo yuko hapa kukudistract wewe ushindwe kupokea muujiza wako kama Hana. Hana hakujali shetani anamtumia Penina kumchokoza. Ninakuombea neema leo na wewe. Haijalishi adui ataleta vipingamizi gani katika maisha yako, endelea na wokovu na ukiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 14:12, hebu tusome tuone habari za shetani jinsi ambavyo yeye alishahukumiwa, hana kitu. Hana kitu. Hata kama amefunga vitu vyako kwa muda mrefu, Mungu wetu ni mwaminifu. Isaya 14 mstari wa 12.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Unaona? Shetani yuko kwa ajili ya kukuletea mawazo ya kukuonyesha kwamba huwezi kupata kazi, huwezi kuishi, utaendelea kupanga, utaendelea kutembea kwa miguu, tutaendelea na kanisa likiwa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka nikukumbushe, mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu ni kiumbe kipya.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.